Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, jina lililokuwa kuu lipitalo majina yote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Mahali popote ulipo, napenda kuchukua nafasi hii kukuandaa kwa ajili ya maombi ambayo tutakuwa nayo Ijumaa ya wiki hii. Maombi ambayo tutakuwa nayo Ijumaa ya wiki hii. Neno la Bwana linasema katika kile kitabu cha Mithali sura ya 16. Kitabu cha Mithali sura ya 16, ule mstari wa kwanza tu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Hii ina maana kila wakati kabla hatujaenda ibadani tunahitaji kupata vitu viwili vikubwa. Kimoja ni maandalizi. Maandalizi ya kuelekea ibada. Kwa yale maandalizi, kwa jinsi ulivyojiandaa ndiyo kupokea kwako au kufanikiwa kwako kwenye hiyo ibada. Lakini kitu cha pili ambacho tunakihitaji kila mara kukipata kabla hatujaenda ibadani ni neno. Madhabahu ya urejesho, Jehova Jireh Temple, mlima wa Bwana, huwa ni madhabahu ambayo kila ibada Mungu hutupa neno ambalo tunapaswa kulipokea, kulizingatia, kujiandaa, kuliamini ili Bwana aweze kututendea sawa sawa na jinsi alivyolituma hilo neno. Kwa hiyo tunahitaji vitu viwili. Tunahitaji maandalizi, na ndio maana haya sasa ni maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kuelekea ibada ya Ijumaa hii, ibada yetu ya maombi na maombezi. Hili ni neno ambalo Mungu amelitoa kuelekea ibada yetu Ijumaa hii, ibada ya maombi na maombezi. Zaburi ya 107 ule mstari wa 20, neno la Bwana linasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa lipo neno ambalo Mungu ametupa Ijumaa hii na kwenye maombi yetu ambayo tutakuwa nayo Ijumaa hii. Kwa kila muamini na mwanafamilia wa madhabahu ya EPRC Jehovah Jireh Temple anahitaji kuweka maandalizi mazuri ya kiroho kuelekea hiyo ibada kubwa ya maombi na maombezi Ijumaa hii. Na kile ambacho Yesu amekusudia tuombe na yeye atuombee kwenye hii ibada ya maombi na maombezi, tutaenda kujifunza na tutaenda kuomba maombi ya matumizi ya damu ya Yesu kama silaha ya vita. Kwa hiyo tutaenda kujifunza na tutaenda kuitumia damu ya Yesu kama silaha ya vita dhidi ya madhabahu za giza zinazopambana na wana wa Mungu. Tutaenda kujifunza matumizi ya damu ya Yesu kama silaha ya vita dhidi ya madhabahu za giza zinazopambana na wana wa Mungu. Sikiza nikwambie, chochote ambacho kimetokea, chochote kibaya ambacho kimetokea kwenye maisha yako ya damu na nyama, hakijatokea kwa bahati mbaya. Kulikuwa kuna mkakati kamili kwenye ulimwengu wa roho uliokuwa umetengenezwa na madhabahu za giza, ambao huo mkakati ulikamilishwa katika ulimwengu wa giza, na matokeo tunayaona kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Moja ya vitu ambavyo siku ya kesho, siku ya ibada hii ya kesho, tutaenda kushughulika navyo, Tutaenda kuifuta mihuri ya kipepo. Unajua kuna watu wanatembea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye madhabahu za giza, wamegongwa muhuri. Kuna mtu anaweza akajikuta anatembea kwenye wimbi la magonjwa kwa muda mrefu, au kwenye wimbi la kuuguza kwa muda mrefu, huku kwenye ulimwengu wa damu na nyama ana bidii kubwa ya kubadilisha dawa ili kuhakikisha anapona au ndugu yake anapona. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna muhuri umegongwa, na ule muhuri unaweka uhalali wa ule ugonjwa kuendelea kuishi. Unaweza ukaumwa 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 ukaumwa, baadaye ukapata unafuu kidogo, watu wakafurahi kwamba na wewe ukafurahi, lakini baadaye ghafla tu tena ule ugonjwa unarudi tena kwa kasi. Hiyo ni mihuri ya giza ambayo imewekwa na adui anapambana kuhakikisha hautoki hapo. Sasa kesho tutaenda kujifunza kuitumia damu ya Yesu kuvunja na kufuta hiyo mihuri, na tutaenda kuiruhusu damu ya Yesu kunena mema. Sada bahazi karabadia. Na utaenda kuiruhusu damu ya Yesu Kristo kunena mema kama ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Ibrania sura 12 mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kwa hiyo tutaenda kufundishana namna ya kuitumia damu ya Yesu Kristo kuvunja mihuri ya giza. Kuna watu wanaandamwa na hali fulani, wanatembea, wanatamani kutoka hapo. Alimaliza mkopo fulani, alipokaribia tu kumaliza, akaisikia sauti inaongea, kopa mkopo mwingine. Kwenye ulimwengu wa roho hawezi kuchomoka hapo, kwa sababu kuna muhuri. Kuna muhuri wa kipepo ambao umemweka kwenye hali ya mkopo. Kuna watu wengine wamegongwa mihuri ya hofu kabisa, wanatembea na hofu. Siku ya kesho kwenye maombi haya usikose, kimbilia madhabahuni, fanya mambo yako. Ikifika saa 9:30 kimbilia madhabahuni. Ni maombi ambayo ni maombi ya kihistoria, ni maombi na maombezi ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea Ijumaa hii. Na Yesu bado yuko kazini kwa ajili ya kufanya kazi yake. Lakini pia siku ya kesho, kile ambacho Bwana ataenda kukifanya, tutakapoenda kufundisha damu ya Yesu Kristo, tutaenda kufundisha damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ina kazi ya kunyamazisha sauti. Kuna watu wanaishi kulingana na kile wanachokisikia. Unajua, imani ya mtu inaweza ikawa hai kwa kile kinachosikiwa na kile kinachoonwa na kile kinachonenwa. Imani ya mtu inaweza ikawa hai